Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni siku ya nne, ni siku ya nne leo imefika tangu mfanyabiashara maarufu Mohammed Dewji alipoachiliwa na watekaji. Ikumbuke kwamba zimepita siku 4 sasa tangu mfanyabiashara huyu na bilionea kijana barani Afrika Mohammed Dewji apatikane baada ya kutekwa Oktoba 11, 2018 akiwa katika maeneo ya hoteli ya Colosseum. Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kutuma ujumbe wake wa kwanza kabisa rasmi na kuwashukuru wale wote ambao walifanikiwa kumwombea na akapatikana salama. Kwenye Twitter yake ametweet kwamba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yangu pamoja na kupitia kipindi kigumu, lakini daima amesimama upande wangu. Marafiki zangu, napenda kuwashukuru wote kwa maombi yenu na kunitakia heri. Mungu awazidishie kwa wema wenu, baraka za Mungu ziwe nanyi leo na daima. Nasema kwamba Mo Dewji ana tweet kwamba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yangu pamoja na kupitia kipindi kigumu, lakini daima amesimama upande wangu. Marafiki zangu, napenda kuwashukuru wote kwa maombi yenu na kunitakia heri. Mungu awazidishie kwa wema wenu, baraka za Mungu ziwe nanyi leo na daima. Hiyo ni tweet ambayo ameitweet kwa mara ya kwanza kabisa kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter official. Achana na zile tweet ambazo tulikuwa tunaziona kwenye labda kwenye kampuni zake, labda Mo Foundation au kampuni ile ya Mohammed Enterprises Limited na nini, lakini kwenye ukurasa wake ule rasmi, hii ndo tweet ya kwanza ambayo ameitweet. Lengo lake anawashukuru wa Tanzania na Mungu Mwenyezi ambaye amemjalia akaweza kurudi salama, lakini na ninyi wote ambao mlimuombea, basi anashukuru. Kwa hivyo amekufikisha huo ujumbe, ewe ndugu yangu, naomba upokee, kwa sababu pia tuliungana kwa pamoja kuweza kuripoti kwa namna moja ama nyingine taarifa zake mbalimbali katika kipindi chote cha siku 9 ambacho alikuwa anashikiliwa, kadiri ambavyo tulikuwa tunazipata. Utakuwa na kumbukumbu nzuri vizuri tu kwamba Mohammed Dewji alitekwa alfajiri ya Alhamisi ya Oktoba 11 akiwa anakwenda mazoezini katika yani gym katika hoteli ile ya Colosseum jijini Dar es Salaam, na baadaye wakatokea watekaji wakamteka wakamshikilia kwa siku 9 hivi. Baadaye akapatikana maeneo ya Gymkhana akiwa salama salmini. Yamezungumzwa mengi, wanasiasa wameongea, lakini pia polisi wameongea. Kikubwa ni kwamba yu salama salmini na anaendelea majukumu yake bila tatizo. Kwa hivyo pia ni jambo la heri la kumshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Iko kwa kifupi namna hiyo. Niachie maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.